Amina. Basi kama mnavyoona kitu hiki hapo baba.
Kitu hicho utazani mwana wa mfalme.
Taratibu.
Ulishamwona Malkia wa Elizabeth
Taratibu.
Na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Msalo.
Basi kwa heshima ya familia ya Bwana Simoni pamoja na heshima ya Bwana sana kwa Mwenyezi Mungu kuweza kutupangilia safari kutoka kule tulikotoka. Hii ni special zawadi ambayo huyu Bwana Vitalis Simoni tulikuwa naye kule Mpanda kwenye kikundi kimoja cha wachinja nyama. Wachinja nyama oye!
Oye!
Asante sana. Lakini hii sio special kwa ajili yake, hii ni special kwa ajili ya bibie wanayemuita Mrs. Vitalis kuanzia leo.
Oh, hongera sana Mama Vitalis, hongera sana.
Basi tukaona si vema sana mtu huyu awe anamhangaisha bwana harusi, naomba hela sijui ya mafuta, naomba hela ya sijui kuchania nywele. Tukaona hapana, tumtafutie mtaji kwa ajili ya kuweza kujipodoa, kwa ajili ya kununulia madela, sijui kuwachamba wengine, mimi sijui. Hivyo basi tukasema hivi, tumwandalie pikipiki. Hii pikipiki atapewa kijana ambaye tutamtafuta sisi wenyewe au atamtafuta yeye mwenyewe kwa ajili ya kuweka mkataba, awe anaipiga bodaboda pale mjini Mpanda, ili kila mwisho wa mwezi awe anamkabidhi bibi harusi shilingi 80,000 za Kitanzania kila wiki. Asante. Kila wiki shilingi 80,000 kwa ajili ya matumizi yake kwa mwaka mzima. Baada ya hapo yule bodaboda atabaki na pikipiki. Nadhani tutakuwa tumeshanunua pikipiki mbili hapo katikati katika mkataba wake. Hivyo basi nipende kumkaribisha bwana harusi aweze kumkabidhi hii hapa fedha. Baada ya hapo tutajitambulisha.
Asante wanainyonga, wazee wa kunyonga, wazee wa kuchinja, wazee wa kunyonga, wazee wa kuchinja wamekuja na matendo, sio maneno tu. Safi kabisa, safi kabisa, wazee wa nyonga. Shika DJ, shika. Asante, asante, asante kabisa.
Asante. Basi kwa heshima naomba kwa makini tusikilize, sio mbovu, hatujanunua kwa mtu.
Mungu wangu. Jamani, angalieni mwe makini msije mkakanyagwa. Safi kabisa. Anatafuta rivers humu humu kwenye ukumbi. Inapendeza, safi kabisa. Safi. Vigelegele.
Kitu hiki hapo sasa, makofi na vigelegele.
Makofi kwa
Makofi na vigelegele.
safi sana, safi sana. Aise. Inyonga nimewakuta na Mungu awasimamie katika hilo.
Asante. Amina. Amina. Basi kama mnavyoona kitu hiki hapo baba.
Kitu hicho utazani mwana wa mfalme.
Taratibu.
Ulishamwona Malkia wa Elizabeth.
Taratibu. Taratibu, naomba mtoe hapo viti.
Malkia Elizabeth wakati anapanda farasi lile alionekana kama Vitalis leo.
Wapaki hapo. Asante sana. Yeah.
Inapendeza kabisa.
Pole mama, pole, asante.
Huyu anaitwa Malkia Elizabeth wa Marumba.
Yeah, Queen.
Safi kabisa, Queen Elizabeth.
Queen Vitalis, Queen Vitalis.
Hii inapendeza kweli.
Inapendeza sana.
Aisee. Kwa kweli Vitalis, sina la kusema
Asante sana. Basi no, naomba sasa hiyo funguo akabidhiwe bibi harusi kwa sababu ni special kwa ajili ya familia.
kwa ajili yake.
Yeah. Hiyo itakusaidia katika matumizi mbalimbali.
Maneno hapa hakuna atakaye kugeuka hapa. Tuko makini sana. Kwamba kwa mara ya kwanza Marumba mimi nilidaka pikipiki mbele ya umati wa watu.
Asante.
Asante sana.
Basi tutakuwa na utambulisho.
Namzidi cheo huyu, ila ananizidi tu kitu kimoja tu, pesa.
Usikubali utakazana.
Ila amefunga ndoa. Namshukuru sana. Mungu awabariki.
Asante. Asante.
Malumba safi.
Safi.
Imalumba. Asante. Kwa majina yangu naitwa Charles Fanuel, ni katibu msaidizi wa kikundi hichi cha wachinja nyama Inyonga. Na niwaambie tu kitu kimoja, hakuna kitu kizuri kama kikundi. Kikundi huwa kinasaidia mambo mengi sana. Kikundi cha wachinja nyama Inyonga kina mafanikio mengi sana. Ndio maana tumejitoa Tumepambana, tumefanya kila kitu kwa ajili ya kumkabidhi pikipiki Bwana Vitalis Simon. Lakini hiyo pikipiki ni kwa mahususi ya bwana bibi harusi kwa ajili ya shida zake mbalimbali. Kikundi kiko vizuri, tunawakaribisha watu kutoka sehemu mbalimbali muweze kujiunga na kikundi chetu. Kikundi kina uongozi ulio mahiri, uongozi hauna mchere mchere. Kwa hiyo tuwakaribisha wote wana Malumba.
Sherehe oye! Asante sana. Kwa majina naitwa Emiri Joseph Bikura. Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Iragara, ila kwa sasa nimeungana na wenzangu kuja kusherehekea sherehe ya rafiki yetu, ndugu yetu Vitalis.
Nyama mlivyochinja. Wakati Asante DJ. Asante DJ. Watu walisasa mjiandae tuingie. Vitalis, nina wasiwasi na uchumba wenu na huyu binti.
Naam. Ndio.
Ulimpata katika mazingira gani? Maana nina wasiwasi, nimeona kitu kinakuja hapa, inawezekana ni moja ya kumbukumbu, ndio maana kimekuja kama sehemu ya kumbukumbu. Ulimpataje wewe huyu? Hey.
Yani huyu kumpata kwangu nilimpa lift ya bodaboda.
Ha? Ha! Hey, nilihisi.
Nilimpa lift.
Ndio.
Walikuwa wanaenda mjini na dada yake, nikampa lift nikaenda nao Kasulu.
Sawa. Ngoja kidogo. Dada yake ulimwacha au ulimchukua yeye peke yake?
Niliwachukua wote.
Okay, asante tena.
Yaani kitendo yeye cha kupanda kwenye pikipiki, moyo wangu pu.
Ndio. Mungu wangu. Mungu wangu.
Nikasema hapa kuna connection baina ya mimi na yeye.
Da? Ndio. Okay.
Sikuuliza swali, nilibaki naulizia tu namba yake.
Okay.
Sasa
Unaweza ukakumbuka kwa mara ya mwisho ulimpigia saa ngapi? Ile mara ya kwanza kabisa unamtafuta.
kwa mara ya kwanza kabisa nilimtafuta saa 5 naelekea saa 6 usiku kwenye simu ya dada yake.
Usiku mchana. Ubarikiwe sana, asante. Asante, asante. Hiyo ndio historia fupi ya maisha ya Vitalis na bibie. Inapenda ukitaka baraka chukua kazi usiku unakucha. Haya. Bwana Vitalis anapokea Bible kutoka kwa Nuhu mtumishi wa Mungu na pia fedha keshi kutoka kwa Timotheo Bwebwe. Wote wamekuja na familia zao wakifuatana na Bwana Ubedi ambaye naye pia anakuja na kitenge kizuri sana. Wanataka kuwatuza maharusi wetu. Inapendeza. Ni neema za Mungu. Inapendeza kabisa. Wewe
Jamani, utaratibu ufuatwe, tusiwashike mikono. Tupite tu twende jamani, tupite twende, tusiwashike mikono.
Tunasahau ya kwamba hizo ni neema. Inapendeza kabisa. Anaitwa Bobegi akiambatana na kundi zima la kina Ruvika wanakuja kundi la Jacob baba mdogo wa Vitalis. Jacob anatoa zawadi pale, nyuma yake akiongozwa na Mwalimu Babandi na mke wake. Karibuni sana.
Amina. Basi kama mnavyoona kitu hiki hapo taratibu taratibu.
Kitu hicho utazani mwana wa mfalme, ulishamwona Malkia wa Elizabeth.
Amina. Basi kama mnavyoona kitu hiki hapo taratibu taratibu.
Kitu hicho utazani mwana wa mfalme, ulishamwona Malkia wa Elizabeth.
Amina. Basi kama mnavyoona kitu hiki hapo taratibu taratibu.
Kitu hicho utazani mwana wa mfalme, ulishamwona Malkia wa Elizabeth.